Tumepata mmoja wetu kati ya wale wametoka kutoka Marsabit ameingia State House, nasikia pia amesukumwa nje akatolewa. Atatuambia nini? Ndugu, karibu na useme jina yako.
Kwa jina mimi naitwa Hussein Mohamed Adan.
Ingia.
Tulialikwa watu zaidi ya 2000.
Aha.
Tulikuja kaunti mzima.
Aha.
Hiyo maendeleo anaongea, sisi kama watu ya Marsabit, mimi haswa kama mkazi wa Marsabit, mzaliwa wa Marsabit, sijaona maendeleo yoyote huko.
Aha. Aha.
Rais alizungumza mambo ya barabara.
Zungumza. Aha.
Hizo mabarabara ni barabara zilianzwa na ile serikali iliyopita.
Aha.
Sisi watu ya Marsabit barabara tunashukuru marehemu Rais Emilio Mwai Kibaki ndio alitutengenezea barabara kutoka Isiolo hadi Moyale, hii ambaye from Cape to Cairo.
Na. Aha.
Saa hii rais anazungumza mambo ya SHA. Tunaambiwa tumejengea hospitali. Hatujaona hospitali, tunaona ile ya Sololo ilitengenezwa na millions ambaye Mohamed Ali alikula peke yake.
Aha.
Na saa hii kuna mtu anatoka Moyale kweli kweli. Mimi siwezi toka Moyale nikuje Sololo hospitali. Nenda Ethiopia mimi kutafuta dawa. Sikuji Sololo.
Aha.
Tulikuja kupoteza wakati hapa.
Aha.
Kwa sababu tumetoka kwa watoto wetu, tumetoka kwa mafamilia zetu, mamama zetu, mamzazi wetu wagonjwa tuliwaacha nyumbani kusikiza maendeleo ya Marsabit.
Aha.
Hakuna maendeleo ya Marsabit. Sisi wazee wetu, ma leaders wetu walikuja kutafuta handout. Kwani handout sisi tu ni 2000 ndio tumekuja kutafuta State House?
Hapana.
Sisi hatutaki pesa, tunataka maendeleo.
Aha. Nairobi.
Tulikuwa tunataka kusikiza maendeleo.
Aha.
Sio ati chai na mandazi tulikuja kunywa.
Aha.
Chai na mandazi.
But,
Kwa hivyo sisi haswa we are disappointed. Surely we are disappointed.
asante sana. Asante sana.
Jambo la kwanza ni barabara zenu, pale barabara zenu. Mnajua kuna barabara tuliyoanzisha hapo before the last election, barabara ya Marsabit kwenda Segel. Hiyo ya Segel ilikuwa imekwama. Mimi nimelipa shilingi 1.4 billion kukwamua hiyo barabara na kuhakikisha kwamba inakamilishwa. Kilimo. Nyinyi mnajua wakati nimechaguliwa watu walikuwa hapa kwa street wanatembea na sufuria kwa kichwa wakisema bei ya unga. Nyinyi pengine hamkusikia kwa sababu mko mbali. Hapa street kulikuwa na balaa kubwa hapa. Unga ilikuwa 250 per 2 kilogram bag, nini matatizo. Na mimi nikawaeleza ya kwamba njia ya kuhakikisha kwamba kuna chakula katika taifa letu la Kenya ni kubadilisha ama kutransform mambo ya kilimo. Sio kusubsidize ile inaitwa consumption, lakini ni kusubsidize production. Bei ya mbolea tukapunguza. Wakora wale walikuwa wanatusumbua na mambo ya utapeli, brokers ambao walikuwa wamekuwa ndio wenyewe kule kwa makampuni ya sukari, kule kwa kahawa, kule kwa chai, tukawaondoa, tukahakikisha kwamba kila mkulima tumemsajili. Leo katika taifa letu la Kenya tumeongeza mapato yetu ya chakula. Mahindi tumeongeza kutoka magunia milioni 40, sasa tumefikisha milioni 70. Kahawa iliyokuwa inauzwa shilingi 50 kwa kilo leo inauzwa 120. Ile makampuni ya chai ambayo ilikuwa ya makampuni ya sukari ambayo ilikuwa imekwama tumezikwamua. Kampuni hizo sasa zinaendelea na kufikia miaka miwili mitatu, badala ya Kenya kuagiza sukari kutoka nje, tutakuwa tunauza sukari kutoka Kenya. So we have transformed our agricultural sector. Today, we can confidently say as a nation, we are well on course towards being a food secure nation. We are increasing our exports of tea, we are increasing our exports of coffee. Mimi nimetoka leo asubuhi Europe kupanga na wale ambao wananunua chakula yetu ama vifaa yetu, wale wananunua kahawa, wale wananunua chai, wale wananunua maua na horticulture.
Na tumekubaliana na wao vile tunasonga mbele. Mnajua watu wa Finland, mahali nimetoka leo asubuhi, ndio wananunua ama ndio wanakunywa kahawa number 1 in the whole world. Belgium, mahali nilikuwa juzi, ndio nchi ambayo inanunua kahawa ya Kenya the highest today is Belgium. And it is good for us to engage with them so that we can secure our markets. So tunaendelea namna hiyo, na hiyo ndio kazi yangu, kuhakikisha ya kwamba Kenya inaheshimika na Kenya inafanya biashara kila sehemu ya dunia hii yetu. Ya tatu, tulikubaliana mambo ya elimu. Nyinyi mnajua ya kwamba elimu ndio jambo la muhimu kuliko mambo yote, ndio inatuletea usawa. Watoto wa maskini na watoto wa tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu. Tulikuwa na matatizo matatu 2022 kwa mambo ya elimu. Tulikuwa na upungufu ya walimu zaidi ya 116,000. Tulikuwa na madarasa chache. Funding model ya watoto wetu ilikuwa chini, na tulikuwa na shida ya CBC. Mimi nimefika hapa ofisini kwa kura zenu na kwa maombi yenu, na haya mambo manne ambayo yalikuwa yanatusumbua tumeyatatua. Number one, tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Sikizeni watu wa Marsabit, hakuna serikali imeajiri walimu 100,000 in 3 years tangu independence. In other words, kwa wale walimu tuko nao 400,000 Kenya, a quarter, 100,000 tumewaajiri in the last 3 years. Why? Sababu gani tumefanya hivyo? Kwa sababu elimu ni ya muhimu, ndio inatuletea usawa. Kila mtoto wa Kenya aende shuleni, lazima apatane na mwalimu. Tumejenga madarasa 23,000 kuhakikisha kwamba there are enough learning spaces. Tumehakikisha ya kwamba ile funding model ya watoto wetu inajali kila mtoto wa Kenya. Hata wale watoto kutoka jamii maskini wanapata nafasi sawa wakienda university, wakienda TVET, kwa sababu tumeongeza pesa ya kusomesha watoto wetu. Budget jana ilisomwa. Jana budget ilisomwa. Pesa ambayo tumeongeza ya watoto wetu kusoma in 2022 ilikuwa bilioni 500. Budget iliyosomwa jana ni bilioni 767 ambayo tumeongeza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Saa zingine unasikia watu wengine wanasema, "Oh, there is a crisis in education." You wonder, how is there a crisis in education today when we have hired 100,000 teachers, when we have increased the budget of education from 500 million to 767 million, when we have built an additional 23,000 classrooms, when we have straightened the CBC into now a competence-based education and training, and when we have enhanced our budget for our university education, especially HELB, from 18 billion shillings to 56 billion shillings. People must be honest and must be truthful. Hiyo kiwanja ya elimu tumeinyorosha vizuri kwa sababu mimi naamini ya kwamba hatutaki hata mtoto mmoja Kenya akose nafasi ya kusoma. Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Marsabit kwa heshima kubwa, nyinyi kama wafugaji, tafadhali, Tunaweka pesa nyingi sana kusomesha watoto wetu. Usikubali wewe kama mzazi, watoto wengine wanaenda shuleni, mtoto wako umeenda umemwambia aenda achunge mbuzi, aenda achunge ng'ombe, aenda achunge ngamia. Hiyo unajirudisha nyuma na unarudisha nyuma taifa letu la Kenya. Kila mtoto awe shuleni, na tumeamurisha chiefs, assistant chiefs, wazee wa mitaa, na kuanzia mwezi huu wa 7 hata wale wazee wa nyumba kumi sasa tutakuwa tunawapatia marupurupu kidogo, ndio waweze kusukuma maneno ya serikali na kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wako shuleni. Mimi vile vile niliwaahidi ya kwamba tutabadilisha mfumo wetu wa matibabu. Pale nyuma matibabu ilikuwa imeanza kuwa starehe ya watu wenye wako na kazi, wale wako na ajira, wale wako na uwezo, ilhali kila mtu anakuwa mgonjwa. Ndio nikasema tunabadilisha mfumo wa mambo ya matibabu. Tunataka kila Mkenya apate nafasi ya kutibiwa. Pale nyuma kulikuwa na mpango ya NHIF. NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, lazima uwe na pesa, lazima uwe uko na uwezo wa kulipa. Leo nimesema kila Mkenya asajiliwe ndani ya SHA, awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo. Kila mwananchi wa taifa letu la Kenya, katiba ya Kenya inalazimisha serikali kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kutibiwa. Sio lazima uwe na kazi, sio lazima uwe na uwezo, sio lazima uwe na pesa. Ni haki yako kama Mkenya kupata matibabu. Na mimi nimefurahi tumeungana na counties, tumeungana na wale wengine wote, other stakeholders. Leo wale watu waliokuwa wamesajiliwa ndani ya NHIF watu milioni 8, leo tumefikisha watu milioni 31 waliosajiliwa katika bima ya afya. Na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena atauza shamba yake, ng'ombe yake, ngamia yake, mbuzi yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali. Nyie mnanielewa jameni? Na ndio mimi nataka niwaulize kila mmoja wetu, najua bado kuna mahospitali zingine huko kando kando bado wanauliza pesa wananchi, na ndio tumesema wewe kama mwananchi ujue, na nimesema hapa sio leo, sio mara moja, ya kwamba afya ni haki ya kila Mkenya na hakuna Mkenya atanyimwa nafasi ya kutibiwa ama dawa kwa sababu hana pesa, kwa sababu hiyo gharama inalipwa na serikali ya Kenya. So mimi nataka nimuulize gavana wetu na viongozi wengine wote, bado watu wengi wa Marsabit hawajajiandikisha kwa SHA. Sikizeni bwana, ukienda kaunti kama ya Mombasa, 85% ya watu wa Mombasa wamejiandikisha kwa SHA. 85%. Watu wa Marsabit bado mko karibu 30%. Kwanza nyinyi ambao mnanisikiza hapa, mmejiandikisha kwa SHA kweli? Eh? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA kwa mkono. Unaona bado iko maneno hapa kidogo. Eh? Nyinyi tafadhali, kila mmoja wenu mujiandikishe kwa SHA. Sikia, ukijiandikisha kwa SHA tutapata nafasi ya kufanya mambo matatu. Ya kwanza, tutapanga madawa ya kutosha.
Ya pili, tutapanga madaktari wa kutosha, na ya tatu, tutapanga vifaa ambayo itatumika hospitalini kuwatibu ya kutosha. Usipojiandikisha unafanya kazi yetu ya kupanga madawa, madaktari pamoja na vifaa ya kutibu wananchi kuwa ngumu. We need data. Tunahitaji data ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi, tuko na wananchi kiasi fulani hospitali fulani, tuko na wananchi kiasi fulani sehemu fulani, ndio tuweze kupanga mambo ya madawa, mambo ya matibabu. Jameni, mtanisaidia kuhamasisha wale wananchi wote wengine wajiandikishe kwa SHA? Tafadhali nawaomba, kwa sababu ni faida kwenu. Mkishajisajili ndio tuweze kutembea hiyo barabara tukiwa pamoja. Mimi vile vile ningependa kusema ya kwamba sisi tunaelewa ya kwamba tuko na nafasi chache ya ajira, na tulikubaliana na nyinyi.